Sisi kama SUWASA kazi yetu kubwa ni usambazaji wa maji katika manispaa ya Singida pamoja na miji midogo ambayo ni Puma, Ikungi, Iguguno, Sepuka na Irisia.
Mm. Mm. Mhm.
Katika kutekeleza ilani ya chama kuna kazi ambazo tunazifanya, ambazo kazi hizi ni kutekeleza miradi ya maji kufikia ile 95% ya maji katika miji.
Mm. Mm.
Na katika kufikia 95% kuna miradi ambayo inaendelea sasa hivi SUWASA na ambayo tayari imekwisha kutekelezwa, ambayo miradi hii tuko na mhandisi hapa ataitolea ufafanuzi.
Mm. Mhm.
Taasisi yetu iko chini ya Wizara ya Maji ambayo inasimamiwa na mkurugenzi mtendaji Sebastian Warioba. Mpaka sasa
Ndio. Mm.
tunaendelea kuongeza maeneo ya huduma. Mwanzoni ilikuwa ni manispaa ya Singida tu, lakini sasa hivi ndio tumeongezewa na hiyo miji midogo.
Mm. Puma Sepuka.
Kwa hiyo bado kwa hiyo inaendelea kutanuka.
Mhm.
Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali yanaendelea kama alivyoongelea hapa meneja wa udhibiti madeni na Ankara, kwamba kuna huwa tuna huduma ambazo
Asante kwa utangulizi.
Mm.
Katika kwanza kwenye manispaa yetu ya Singida ni lita 18,712 na uzalishaji wetu wa maji kwa sasa ni lita 10,500.
Mm.
Kwa hiyo tuna upungufu kama wa lita na tatu. Kwa hiyo kwenye kutekeleza miradi ili kufikia malengo ya au mahitaji ya wananchi kwa sasa lita 18,712 kuanzia Novemba 20 hadi Mei 24 tumepokea fedha kutoka serikalini shilingi bilioni 4 milioni 174, ambapo katika fedha hizo miradi iliyotekelezwa ni kupitia mradi wa Uviko 19 tulipokea milioni 540. Pia tumetekeleza mradi wa Unyambwa ambao gharama yake ilikuwa ni milioni 533. Tumetekeleza mradi wa Ulemo Misigiri, kijiji cha Ulemo Misigiri kwa gharama ya shilingi milioni 669. Tulikuwa pia tuna mradi wa maunganisho mapya ya wateja ambao umegharimu milioni 357. Pia tulikuwa tuna kwa sasa kuna mradi wa mabwawa ya maji taka ambao unaendelea ambapo tumeshapokea fedha za awali milioni 519. Pia tulikuwa tuna mradi wa ununuzi wa dira za wateja ambao umegharimu shilingi bilioni 1.2
Ukisema dila unamaanisha?
mita.
Aha, okay, sawa sawa.
Yes.
Mm.
Pia tulikuwa tuna mradi wa